Chochote unacholipwa leo kwa maana ya fedha, thamani yoyote unayopewa leo ni kwa sababu ya thamani ambayo umeitengeneza katika maisha yako. Watu wengi sana wanafikiri kwamba kutengeneza thamani ni jambo la bahati mbaya au linatokea kwa bahati nasibu. Lakini kuna njia tano unaweza ukazitumia kutengeneza thamani katika kitu unachokifanya. Kwa maneno mengine, chochote unacholipwa leo kwa sababu ya thamani unayotoa, unaweza ukazalisha mara mbili zaidi au mara tatu zaidi kulingana na aina unavyojitengeneza na kuboresha thamani yako. Cha kwanza kabisa tunasema define your area. Njia ya kwanza kutengeneza thamani ni kujua eneo gani unataka kutengeneza thamani. Wewe unataka kutengeneza thamani katika nini? Unataka kuwa graphic designer? Unataka kutengeneza thamani kama mfanyabiashara? Unataka kutengeneza thamani kupitia taaluma yako pengine ya uandishi? Kitu gani hasa ambacho wewe unataka kutengeneza thamani kwacho? Kwa watu wengi hawaja define eneo lao ambao wanataka kutengeneza thamani. Na wewe pia, hatua ya kwanza, define. Jua ni eneo gani unataka kutengeneza thamani. Cha pili ni tunasema jua ule ujuzi muhimu katika hilo eneo lako. Determine key skills. Kwenye kila jambo unalotaka kuwa mtaalamu, unataka kuongeza thamani yako, kuna ujuzi muhimu ambao umezunguka hilo eneo. Jaribu kujiuliza ni ujuzi gani ambao unahitajika. Mara nyingi tunasema kuna ujuzi kati ya 5 mpaka 7 ambao utauhitaji ili kuwa mtaalamu katika jambo fulani na kuongeza thamani yako katika eneo hilo. Jambo la tatu, wekeza muda wako kila siku. Invest your time daily. Kila siku. Tunasema angalau uwe na nusu saa mpaka masaa mawili ya kujifunza ule ujuzi ambao ni wa muhimu katika eneo lako. Watu wengi sana huwa wanafikiri kwamba njia nzuri ya kuongeza thamani ni kujirundikia kufanya kitu fulani au kujifunza kitu fulani ndani ya muda mfupi. Lakini tunasema njia nzuri ya kuongeza thamani ni wewe kujifunza kitu kidogo kidogo kwa muda mrefu kidogo. Maana yake ni kwamba iwe ni daily practice. Kinachofanya uwe na thamani zaidi ni ile discipline ya kujifunza kitu kwa muda mrefu zaidi. Ni kama vile ambavyo huwezi kuongeza uzito kama unataka kuongeza uzito kwa kula chakula kingi siku moja, lakini unatakiwa ule chakula kwa muda mrefu ambacho kina virutubisho ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo wekeza muda wako kila siku, jiulize kila siku nawezaje nikatumia nusu saa, lisali moja, saa moja na nusu au masaa mawili katika kujifunza zile key skills, ule ujuzi wa muhimu. Jambo la nne ambao unaweza ukalifanya ni kwamba connect with others. Unajiungamanisha na watu wengine hasa katika field yako, watu ambao wanafanya kitu ambacho wewe unataka kukifanya au wewe tayari unakifanya. Jaribu kutafuta watu kimkakati, watu gani wanafanya vitu ambavyo unavifanya wewe. Na hapa si lazima iwe ni kitu cha physically ukutane nao physically, hapana. Watu gani unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii? Watu gani unasoma vitabu vyao? Watu gani unahudhuria kozi zao na mikutano yao? Hivyo ndio vitu ambavyo unajiconnect na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo jihakikishie kwamba watu ambao unawasoma sana, watu ambao unawafuatilia sana ni watu ambao wako kwenye field yako. Hivyo ndivyo ambavyo na wewe unaongeza thamani, kwa sababu utaanza kujua mbinu wanazozitumia, mambo wanayofanya, na yatakusaidia wewe kukua pia katika eneo lako. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba tafuta namna ya kuonyesha ule ujuzi ambao tayari umejifunza. Show your skill with excellence. Na hiyo ni jambo la muhimu sana. Onyesha ujuzi wako kwa ubora mkubwa sana. Na hapa kuna wakati utalazimika kujitolea, kwa maana hautalipwa. Kuna wakati utajitolea au utafanya, watakulipa pesa ndogo kuliko uwezo wako ambavyo wewe unaujua unao. Lakini wewe unajua unachokifanya. Kikubwa ni kwamba una show, unajaribu kuonyesha. Kwa utafuta fursa za kuonyesha. Na ukipewa fursa, fanya with excellence. Kanuni ni kwamba hivi, unafanya kwa ubora zaidi unavyolipwa ili kesho uweze kulipwa zaidi. Watu wengi wanafanyaga kosa wakipata hizi fursa, wanafanya kwa ubora wa chini sana au wanafanya kwa ubora kulingana na wanavyolipwa. Hapana, siku zote ukipata nafasi ya kuonyesha ujuzi wako, onyesha na fanya zaidi ya unavyolipwa. Ukifanya hivyo, maanake utaongeza thamani katika kile unachokifanya. Sijajua wewe ni eneo gani unataka kuongeza thamani kwenye maisha yako, na mimi niko tayari kukushauri zaidi ili uwe na thamani zaidi ya ulionayo leo. Andika hapo chini kwenye comment na tutajadiliana zaidi namna gani tunaweza kuwa bora zaidi. See you at the top.